The XO Show on YouTube. Mimi naitwa Tira, niko tena na Mtumishi Sam. Unajua sisi watoto wa kike huwa tunakuaga tunajisahau wakati mwingine. Umeshajua kwa nini unaambiwa nguo zako za ndani, zile taulo zako ambazo umetumia, kwa nini unatakiwa kuzihifadhi katika hali ya usalama? Sio tu kwamba ni uchafu, lakini zina mambo mengi sana. Ukiwa ushuani unaweza usijue, lakini sisi tulioko huku Uswazi tunaelewa. So Mtumishi Sam, karibu tena.
Naam, asante.
Maoni ya watu ni mengi, maswali yao ni mengi, lakini nafurahi kwamba tunaweza kuyatatua mawili matatu kwa nyakati tofauti.
Ndio,
Leo tulisema tutazungumzia swala la taulo za kike ambazo zimeshatumika na ile hedhi yenyewe, madhara yake au zimebeba nini mpaka tunaambiwa kuwa makini na hedhi yako.
ndio, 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 ndio. Unajua mwanamke anapokuwa katika siku yake ni thamani sana kwake, na anakuwa katika wakati mgumu sana pia kwake.
Oh. Okay.
Kidini kwetu Legion Maria hawaruhusiwi hata kuingia katika madhabahu.
Mm-hmm. What?
Kwa mwanamke anapokuwa katika siku zake, anapaswa kuitunza siku yake.
Oh.
Umenielewa? Kwa sababu akiwa katika siku zake, maneno anayotamka huwa yanatendeka.
Mm.
Kwa wengi huwa hawaelewi, wanachukulia kawaida. Kwa nini mwanamke anapokuwa katika siku zake anakuwa ni mtu mwenye hasira sana? Ni mara chache sana mwanamke anayekuwa katika siku zake kutokuwa na hasira.
Ndiyo.
Ni mara chache sana. Yaani unaweza ukikuta hana hasira, ujue kuna matatizo anayo yeye.
Mm.
Lakini asilimia 90 wanakuwa na panic sana. Alafu wanakuwa hawajiamini, wanakuwa hawana amani sana. Mwanamke anapokuwa katika siku zake, hupasi kumwambia mwanaume utaona, lazima limpate jambo.
We.
Umeelewa? Kwa sababu pale kuna kuwepo na agano ya damu ambayo inapita kwake.
Mm.
Umenielewa?
Ndiyo.
Mwanamke anapokuwa katika siku zake, hapasi kutamka neno baya kwa mwenza wake. Mwanamke unapokuwa katika siku zako, alafu bado una force kumweka mmeo karibu, au aidha kuhitaji kufanya tendo la ndoa ukiwa katika siku zako, ni mbaya sana. Inaweza kukuharibia maisha yako au ndoa yako.
Kwa upande wa mwanamke.
Kwa upande wa mwanamke.
Sasa mbona wanasemaga kwamba ile inatumika kama agano pia, yaani ukifanya lile tendo inakufanya unakuwa karibu zaidi na yule mtu.
Yaani nikwambie kitu, damu ni mbaya.
Mm. Mm.
Na ndio maana imewekwa kutoka kwa ajili ya uchafu.
Ndio.
Kwa mtu, hata mtu anayefanya kwa hali ile, sijui yeye anajisikiaje.
Unajua mtumishi, kwenye mitandao huku tunadanganyana.
Yaani
Chukua hedhi yako, ogea. Chukua hedhi yako, sijui paka kwenye karatasi, fanya nini? Tunadanganyana huko.
unasikia? Mtandaoni kumekuja kusaidia watu na pia kupotosha watu. Si wote walioko mtandaoni wanapoteza watu. Kuna wengine wapo kwa sababu wanasikiliza tu. Kuna wengine wanaweza kusikiliza masomo yetu kwa kupitia hapa, na yeye akatunga sehemu yake akaanza kufundisha bila kujua anatatua vipi.
Yeah.
Kwa sababu ile taulo ambayo mwanamke anaitumia, ambao wanatumia kwa ajili ya kukinga damu, ile mtu ambaye wanapenda masuala ya kishirikina akaichukua akaenda akaitumia, huyu dada atakuwa na changamoto ya kupata uzazi.
Mm-hmm. Ndio.
Ana uwezo wa kumfunga, na pia anaweza akamfunga akatumia katika biashara zake,
Oh.
kwa sababu kile kitaulo kina uwezo wa kumfungulia biashara mtu kama endapo atajua ni jinsi gani.
Oh.
Yaani atakuwa anauza mpaka yeye ndiye anaambia watu bana, huu ni muda wa swala au ni muda anafunga.
Mm.
Umeelewa? Wengine wanatumia katika vipato vyao vya kuhitaji uongozi au kupata kitu sehemu.
Eh.
Umeelewa? Kwa mwanamke anapaswa kutunza kile kitu, aidha achome moto ama adumbukize kwenye choo.
Mm-hmm.
Atafute chemba adumbukize, lakini sio kutupatupa ovyo. Yaani hata kutupa mtu akaenda akaokota jalalani, anaweza kufanya chochote kile. Ndio maana kuna wanawake wengine ambao wanakuwa Wanakuwa wanatoka siku zao tu kwa mwezi anatoka hata mara 6.
Ndio.
Na haikati. Wengine wanatembea hadi na taulo muda wote sababu haikati. Ukifuatilia nyuma kuna kosa aliloifanya. Umenielewa? Mtu anapokuambia ogea, ogea damu ya hedhi, anakupoteza. Ile damu ya hedhi ukitaka kujua nguvu yake ikoje, iweke, imwage tu sehemu. Amna kuku, amna mbwa, amna paka, amna mnyama aina yoyote ambaye ana uwezo kuiruka.
He?
Fanya tu test, hata uweke hivi, hata kama ni siafu, wanakuwa wengi, mwanamke adondoshe ile hedhi yake, siafu atakata kupita pale, watatafuta njia nyingine. Ni zaidi ya majivu ambayo mtu ataweka ili izuie. Umeelewa? Kwa ile damu ni kali, sababu ile damu ndo watu waga naongeaga. Kuna jinsi wanavyofanya ndo unasikiaga mara sijui mtu kanasa na mme wa mtu, mtu kafanyaje, ni ile. Haya, ile damu mwanamke ana uwezo wa kuongea nayo na mwanaume akampa kiasi chochote au kumpa kadi ya benki akaishi nayo yeye. Mshahara unatoka enda anatoa bajeti.
Kutaanza kuiva huko sasa hivi watu wamesikia kadi za benki.
Sababu ina uwezo wa kumpumbaza mwanaume akafata chochote unachotaka. Yaani wewe umelala, mwanaume anapiga deka anamaliza ndiye anaenda kazini. Ana uwezo wa kumharibia kazi kwa kutumia ile hedhi. Lakini sio mtu kuogea, ila kuna maelekezo, kwa sababu ile inaongea, inanena. Kwa sababu hedhi inapita katika, unajua damu ndo kuna mengine ambapo uzazi unapotoka au mimba inapotoka kuna mabonge yanakuwa yanatoka. Kwa damu inapotoka katika ule mfuko kule ndo kumebeba nuru. Kwa ile inaweza kaongeleka. Yaani anayeongea na damu ya hedhi hana utofauti na mtu alienda kaburini akaongea na mtu aliyekufa. Anamsikiliza ila kumjibu ndo hawezi. Kwa kile kitu unachohitaji kitafanyika kwa wakati unaotaka wewe. Umeelewa? Lakini unapoogea unakuwa unajifunga wewe. Madhara ya mtu aliyeogea hedhi au ameandika kwenye karatasi, anakuwa ni mtu wa kuachwa kila mara kwa mara na anakuwa anakosa amani ndani ya ndoa. Mwanamke ambaye yuko katika siku zake, wenzetu, mwanamke anapokuwa katika siku zake wanaweka mipaka hadi ya kukutana na mwanamume wake. Yaani unakuta hata muda mwingine wanabadilisha hadi vyumba. Ni kwa sababu gani? Ulinzi kwa mmeo na ulinzi kwako wewe pia. Mwanamke anapokuwa katika hedhi hapaswi kujiangalia kwenye kioo usiku, kwa sababu unakaribisha zile roho zinazosimama. Mwanamke ukitaka kujua hedhi ni mbaya, jiangalie kwenye kioo usiku, alafu uangalie muda unaofuata, utachelewa, hutopata siku. Kama alikuwa ni mtu amepata, ni muda wake wa hatari, anatafuta mtoto, hawezi kupata. Itakuwa ni dalili tu, lakini hapati. Kwa anaweza kaa ni mtu wa kutafuta ujauzito lakini hapati miaka yote. Anapata kweli na mume wake pale, akijiangalia kwenye kioo anaiharibu. Hedhi inapokuja inakuwa inachelewa, anapata dalili zote, anahisi kichefuchefu, lakini mwisho wa siku anakaa hadi wiki 2 ndio anakuja kupata siku. Na inapokuja inakuja damu nyingi afu nyepesi. Umeelewa? Hedhi mwanamke anapokuwa katika siku zake, anapokuwa katika siku zake, hapaswi kupiga magoti kusali. Hairuhusiwi hata wewe kujiombea mwenyewe, hairuhusiwi. Kwa sababu anapotoka pale lazima aote anashiriki tendo la ndoa, kwa sababu anakaribisha waume wa kiroho ndani yake. Huyu mwanamke lazima atakuwa ni mtu wa kwanza kuleta makelele ndani ya ndoa na atafungia riziki familia yake. Umeelewa? Mwanamke unapokuwa katika siku zako, haipaswi sana wewe kukopa kitu, kukopesha watu pesa, au kama ni unafanya biashara ya nguo, usitoe kitu chochote kile. Kama unafanya biashara ukiwa katika siku zako usikopeshe. Ina maana kila kitu cha kwako kitakuwa kinapita tu na akirudi. Umeelewa? Mwanamke anapokuwa katika siku zake kuna safari ambazo anapaswa kuziacha. Ndio maana 90% ajali nyingi lazima ukute, kama mtu anafuatilia anayejua katika ajali, mtu ambaye yuko katika siku zake ana uwezo kusababisha ajali.
Okay. Yaani kama ni among wale watu wanaosafiri.
Mfano tunasafiri mimi na wewe, tuko kwenye gari. Ukiwa katika siku zako, haupaswi mimi uniruhusu wewe kuongoza sala. Ukiongoza sala lazima chochote kibaki tupate.
Kwa sababu mwanamke anapokuwa katika siku zake yanakuwepo nguvu za giza nyingi ambazo zinakuwa zinamwandama
kwa sababu ya ile hedhi.
Na 90% wanawake waliojiua lazima ukuta walikuwa katika siku zake, kwa sababu ile ndio inamletea roho ya kufanya chochote kile. Umenielewa? Kwa nini tarehe ya kuzaliwa na siku ya kufa zinafanana? Ni kwa sababu siku ya mtu anapozaliwa damu inakuwa inamwagika. Na Mungu aliongelea katika adhabu kwa kupitia damu kwa mwanamke. Umenielewa? Ndio maana unaona ukiangalia, ukiona mtu tarehe yake ya kuzaliwa na kifo chake kama amejumlisha ndio utakuta ni tofauti, lakini unakuta tofauti ni siku mbili au siku moja. Kwa hiyo zinakuwa zinatofautiana kwa siku moja. Kwa unapokuwa katika hedhi uko katika siku ya hatari ambayo unaweza kumuua mtu yoyote. Rita aliomba na akaua watoto wake aliowazaa yeye. Alifunga novena ili kuwaua watoto wake. Lakini vilikuwa vinafanyika baada ya yeye kufanya nadhiri akiwa katika siku zake, ili aifunge siku zake ili awe mtawa. Kwa nini alitumia?
Oh, okay.
Umeelewa?
Yes.
Waroman wengi wanaosoma novena wanajua hii story. Umeelewa? Sasa walitumia na ile ile novena inasaidia wengi kuokoa ndoa. Ina maana hedhi ina uwezo wa kuvunja ndoa na kuokoa ndoa.
Sawa.
Umeelewa? Mwanamke unapokuwa katika hedhi upaswi hata kufanya mazoezi mazito, kuzunguka na kuchangamana na watu. Inakuwa inakufungia wewe. Unaweza kuwa unategemea kuwa sehemu fulani na ukashuka. Unapokuwa katika siku zako unapaswa kukaa sehemu umetulia. Na hata ndio inapaswa hata wewe kuwa hata kwenye likizo yako. Yoyote yule anayefanya likizo yake akiwa katika siku zake anakuwa na mafanikio makubwa kuliko wenzetu wazungu. Mwanamke anapokuwa katika hedhi unakuta hawafanyi kazi yoyote. Hata mwanaume ndiye anakuwa anamsaidia. Na mara nyingi nyumba hizo zinakuwa na amani maisha yao yote.
Kabisa.
Afrika hapa
Utafua, utadeki, utapika.
Mwanamke akiwa kwenye hedhi ni sana mwanamke ambaye anakaribia kuzaa anapaswa kutunzwa na kulindwa. Mwanaume anayemjali mwanamke aliyoko kwenye hedhi, huyo mwanaume anabarikiwa katika kipindi hicho sana kuliko.
Umesikia hiyo? Da, hili somo ni lizito, ni likubwa, na natumaini wengi watakuwa wamepata msaada kupitia somo hili. Lakini pia ukiwa una maswali mengine ya ziada kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumzia siku ya leo, kwa sababu najua wapo huko baadhi yao, yani ni wale wa holela holela, yani kokote imewekwa, umeenda sehemu ya starehe, umeenda washroom, umemaliza shughuli yako, umeweka pale, hujui zinakwenda wapi. So kama una lolote la ziada, we uliza. Uache kuwa na holela holela za kutupa tu, bora umetupa kokote, alafu bado unauliza kwa nini unakosa uzazi. Hiyo inakuwa sio sawa. So kwa lolote lile, namba iko kwenye screen ambayo ilikuwa hapo muda wote. Kazi kwako.